Kwenye video hii na share na wewe tips 6 za kusave pesa ambazo zitakusaidia kusave zaidi miezi 12 inayofuata. Ni njia ambazo ni kwangu mwenyewe binafsi ambazo nazitumia na hii imetokana na my personal experience ambayo nimeipitia. So coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata notification au taarifa kila ninapo upload video mpya. Linapokuja suala la kusave pesa au kuhifadhi pesa, limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Hata mimi kipindi cha nyuma nisha kupitia changamoto hiyo, lakini niliwezaje kutatua tatizo hilo? Ni kupitia tips hizi 6 za kusave pesa au za kuhifadhi pesa ambazo zitakusaidia kusave zaidi miezi 12 inayofuata au hata hii miezi 6 ambayo imebaki and all that kind of stuff. Na kama nilivyosema kwa ni tatizo la watu wengi sana, right? Na hizi ni tips ambazo zinatokana na my own personal experiences, experience yangu mimi mwenyewe binafsi, na mpaka nikafikia kwenye hizi tips 6 na zimenisaidia sana. So tip ya kwanza, tumia kidogo kuliko unachokitengeneza. Tumia kiwango sahihi kuhakikisha kuwa unahifadhi au una save pesa vizuri. Sio matumizi yako yanakuwa makubwa kuliko unachokitengeneza. Kama unatumia pesa kwenye vitu usivyovihitaji, then utaishia kuuza vitu ambavyo unavyovihitaji. Tumia kiwango sahihi cha pesa ili uweze kusave pesa na kuwa na pesa ya ziada katika akaunti yako. Hii ni nzuri zaidi kuliko kuwa hauna pesa kabisa mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi, kiasi cha kwamba itakuwa vigumu kuweza kusurvive mpaka pale utakapokutana na pesa nyingine. So kama umepokea mshahara, cha kwanza hakikisha unajilipa wewe mwenyewe kwanza kwa kusave pesa yako kwa kiwango sahihi ambacho wewe umejiwekea. Kama ni asilimia 10 au asilimia 20 au asilimia 30 ya mshahara wako unaenda kwenye saving, then anza kusave kwanza. Anza kujilipa wewe mwenyewe kwanza. You have to pay yourself first kwa kusave hiyo pesa, then kiwango kilichobaki unaweza kutumia kwenye matumizi yako mengine, na save hiyo pesa kwenye akaunti yako ili uweze kusurvive mwezi mzima au katikati ya mwezi au mpaka kusubiri pesa nyingine ya mwezi ambapo itapofika. Otherwise usipofanya hivyo utateseka, unataishia kukopakopa ili uweze kuishi. Tip ya pili, angalia vizuri matumizi yako madogo. Matumizi madogo madogo ndio huwa hasa yanayosababisha matatizo mwisho wa mwezi. Kama unatumia pesa yako labda kununua karanga au labda biscuits au labda juice na hujali kuhusu shilingi ngapi unaotumia mpaka pesa inaisha, then unakuja kugundua kuwa kiwango cha pesa ulichotumia kununua hivyo vitu ni si vitu vya maana, right? Ni mara ngapi ambapo unaweza ukajikuta labda una shilingi 10,000 mfukoni mwako na uko labda barabara unatembea, unaweza ukashangaa unanunua vitu ambavyo hata wewe hukuplan labda kuvinunua, right? Unanunua tu vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, then unapofika nyumbani unashangaa katika ile 10,000 labda imebaki shilingi 2,000 na unajilaumu, da, si nimetumiaje hii pesa, right? Na hata vitu vyote ambavyo ulivyovinunua havina maana kwako, umeishia tu kuvila and all that kind of stuff, wakati ulikuwa na uwezo wa kuwa na nidhamu ya hiyo pesa na ukasave hiyo pesa vizuri kabisa. Lakini inapokuja swala la kununua vitu vikubwa, right? Labda unataka kununua simu ya 500,000, ni kitu ambacho automatically utaanza kufikiria kwenda kukinunua, au utaweza tu ukatoa pesa papo kwenda kununua. Automatically ile hali utaanza kufikiria mara mbili, mara tatu, mara nne, kwa sababu nini nikanunua hiki kitu and all that kind of stuff. So inakuwa ni automatic. Lakini inapokuwa kwenye vitu vidogo vidogo unajikuta tu unanunua tu unanunua unanunua, na ndio vitu ambavyo vinamaliza sana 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 pesa. So unatakiwa kuwa makini sana na vitu hivi vidogo na kuviangalia sana. So vitu vidogo ndio huwa ambavyo unavyohitaji kuwa makini na kupata tahadhari kubwa sana wakati unapovinunua hivyo vitu. Pia tatu, tengeneza pesa mtandaoni. Internet imetupa nafasi au fursa ya kutengeneza kipato ukiwa nyumbani, lakini si rahisi kama inavyosikika. Hakikisha kuwa unajua kuwa utatumia muda wako mwingi na unatakiwa pia kuwa mbunifu kuweza kutengeneza kipato cha ziada kupitia internet. Kama unatamani pia kutengeneza pesa kwa msaada wa internet. Lakini pia unaweza kujaribu kuuza huduma kwenye Fiverr au Upwork na kadhalika. Kama wewe ni graphic designer au voice over artist, unaweza kuuza huduma hizo kwenye hizo website nilizozitaja.
Na kuwa freelancer. Yani pia unaweza kutengeneza gigs mbalimbali, mtu akapenda akaweza kuweka order na akaweza kulipa kwa kazi ambayo umemfanyia. Kuna watu wengi sana wanatumia mafreelancer kwa ajili ya kutengenezewa kazi zao mbalimbali ili watumie kwenye masuala ya kibiashara na vitu vingine. Lakini pia unaweza kutengeneza videos YouTube na ukawa monetize na ukaweza pia kutengeneza kipato kidogo, au unaweza kuanzisha blog kama unapenda kuandika. Vyote hivi vitakusaidia kutengeneza at least pesa ya ziada mpaka mwisho wa mwezi na kuweza kusave pesa zaidi. Tip ya nne ni kaa mbali na msukumo wa watu. Kaa mbali na msukumo wa watu kadri unavyoweza. Kama hauna ulazima wa kufanya vitu ambavyo rafiki zako wanavyovifanya au kununua vitu ambavyo rafiki zako wanavyovinunua. Of course upo huru kuwafuata, lakini hakikisha kuwa unafaidika na hilo. Watu wengi wananunua vitu wasivyovihitaji kwa pesa wasionayo kuridhisha watu wasiowapenda, au mambo ya kuigaiga. Mshikaji wako kanunua gari na wewe unaiga, unataka kununua, labda hauna hata hitaji nalo kwa muda huo. Kama wewe ni mmoja wao, hakikisha unafuata tip namba 1 ambayo nilishare na wewe muda kidogo uliopita. Kumbuka kuwa kama utanunua vitu usivyovihitaji, utaishia kuuza vitu unavyovihitaji. So chaguo ni lako. Mara nyingi kama ukiwa na marafiki ambao wanakupa pressure, unawaiga, wao wananunua kitu fulani na wewe umeenda kununua, labda hiyo pesa ulikuwa huna, labda unaenda hata kuwazima, ili mradi ushow off, ili mradi umuimpress mtu fulani. So hicho ni kitu kibaya sana, kitakufanya usiweze kusave pesa zako vizuri. Tip ya tano ni acha credit card yako nyumbani, right? Ishakuwa mazoea kwa watu wengi sana, unakuta mtu anatembea na credit card yake labda kwenye wallet au labda mfukoni. Unapokuta hata mtu labda akiangusha wallet, basi ujue kapoteza credit card yake au kapoteza vitambulisho na all that kind of stuff. Hichi ni kitu ambacho mara nyingi wanaume tumezoea kutembea na hizi credit card. So hii ni kitu ambacho mwenyewe nilichunguza nikakuta kimenitokea sana, na ni mara nyingi ulikuwa nalipia bidhaa au huduma kutumia credit card yangu. So kila sehemu labda napokwenda, labda nalipia huduma, labda na swipe card yangu kwa ajili ya kulipia huduma au bidhaa, na ninapokuja kustuka pesa imeishia kwenye account. Napokuja kufanya ile analysis ya matumizi yangu labda ya mwezi mzima niliyofanya, nakuja kujikuta kwamba nilitumia sana kulipia bidhaa au huduma kutumia kadi yangu, labda na bidhaa hizo au huduma hizo zilikuwa hazina umuhimu sana wa mimi labda kuzilipia au kuzinunua kwa muda huo. So if possible, kama inawezekana kwako wewe, najua kuna wengine inawezekana, wengine haiwezekani, then kama inawezekana, then acha kadi yako nyumbani. Kama utatembea nayo, basi kuwa na sababu maalum ya kuwa nayo. Kama labda unaenda kutoa hela siku hiyo, unaenda kutoa hela labda kwenye ATM siku hiyo, au labda unaenda kulipia kitu ambacho ulishakipangilia muda mrefu, then it's okay, you can do that. Lakini pia kama utaona ni shida kwako wewe, ushaanza kutembea nayo kwenye wallet and all that kind of stuff, then hakikisha unakuwa na nidhamu ya pesa. Mwisho wa siku usiwe na matumizi mabaya, ili uweze kusave pesa yako vizuri, ili usitumie pesa yako ambayo umeisave kwenye akaunti yako vibaya kwa matumizi ambayo hayakuwa ya ulazima kwa kipindi hicho. Tip ya sita ni badilisha kazi mara kwa mara kama inawezekana, right? Na as I said pale mwanzo kwamba hizi ni tips ambazo nimezitoa kupitia my own personal experience, yani experience yangu mwenyewe binafsi ambayo nilopitia, and that's why na share hizi tips. So inaweza kaa ni jambo lingine geni kwa mwingine kwa akibadilisha kazi mara kwa mara. So kama inawezekana, then unaweza kufanya hivyo, kwa sababu nishafanya kazi ambazo zina mishahara midogo sana, right? Zina zingine hapa, zingine ambazo hapa hata kuajiri hawezi kuajiri and all that kind of stuff. Unajikuta kwamba hata ule mshahara ambao unaolipwa, yani hauwezi hata kusave, yani unaishia labda kwenye kula, kwenye kulipia kodi, labda kwenye kulipia labda umeme, maji and all that kind of stuff, labda nguo kidogo kununua and all that kind of stuff. Unajikuta unashindwa kumanage vizuri matumizi yako kwa sababu mshahara wako mdogo, unashindwa kusave kwa sababu mshahara wako mdogo. Unaweza hata kujikuta ile kusave 10% sio mshahara wako, 20% ya mshahara wako inakuwa ni vigumu sana sana sana. So kama upo sehemu ambayo unalipwa mshahara mdogo na umekuwa ukitumia mshahara baada ya mshahara, yani kwamba mshahara wako wa mwezi huu haukutani na mshahara wa mwezi mwingine, unakuwa umeshaisha, then obviously it's possible kubadilisha kazi. Tafuta kazi nyingine. Inaweza kawa ndio kutafuta kazi ni swala gumu sana, labda kazi hazipatikani and all that kind of stuff. Hapa sana linapokuja lile swala la kutafuta side hustle, kutafuta kitu kingine ambacho unachokipenda ili kiweze kuingizia kipato, right? Na hapo unajikuta unaweza kutengeneza pesa online, na mimi nilipoingia huko, au unaweza kutafuta a side hustle nyingine ambayo itakutengenezea more cash au extra cash au pesa ya ziada ambayo itakusaidia kuweza kumanage vizuri matumizi yako, kuweza kusave vizuri zaidi, hata kuweza kupata ile emergency fund ili kuweza kutatua matatizo au vitu ambavyo huwa vinatokea tu ghafla. So linapokuja swala hilo, ndo hapo lazima uchanganyie akili yako jinsi gani ambao Unaweza kutafuta a side hustle nyingine kama mshahara wako ni mdogo, lakini kama inawezekana kubadilisha kazi na kazi zipo, then upo huru, unaweza kubadilisha kazi mara kwa mara, mara kwa mara. Research iliyofanywa inaonyesha kuwa watu ambao wanabadilisha kazi mara kwa mara wanaingiza 30% ya mshahara kuliko wasiofanya hivyo. Na kama uko vizuri kuna kumanage matumizi yako, then mshahara wako ambao unaopata utakaa na utaweza kusave kiwango kizuri cha pesa hata kwa muda mrefu ambao unaohitaji. Hifadhi pesa au kusave pesa ni tatizo sana, ila natumai kuwa tips hizi zitakusaidia kusave pesa kwa muda mrefu. Fuata tips hizi. Hadi unapo save, then utaweza pia kuchukua hizo pesa ambazo save kuweza kuinvest kwenye biashara, kuweza kuinvest kwenye sehemu ambayo unaona kwamba it's possible kuweza kupata extra cash au pesa ya ziada ili uweze kuendesha maisha yako. And anza kutumia tips hizi. To be honest, nilikuwa na tatizo hili la kushindwa kabisa kusave pesa, lakini mi ni mtu kama watu wengine, so nikaanza kujifunza zaidi na kuweza kujua jinsi gani naweza kutatua tatizo langu. So tumia tips hizi ambazo share na wewe, na uhakika pia zitakusaidia kuweza kumanage kusave pesa zako vizuri kwa ajili ya emergency fund, kwa ajili ya emergency situations ambazo zinaweza zikatokea and other kind of stuff, kwa ajili ya kuwekeza, kufungua biashara and other kind of stuff, ili uweze kupiga hatua katika maisha yako. Swali la leo ni kipi kinachokusumbua katika kusave pesa? Niandikie kwenye comment chini, then mimi nitasoma comment yako. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yangu, then subscribe right now ili uweze kupata taarifa kila ambapo nitapo upload video. In case pia kama umejifunza na umefurahi hicho ambacho share na wewe, then give me a thumbs up, like hii video na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini in the meantime, see you soon.